الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن قرآن الفجر كان مشهودا. الحمد لله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uzima na siha na pia kutujalia kuweza kuhudhuria katika nyumba yake kwa malengo ya kutimiza ibada muhimu ya salatu adh-dhuhr. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea mazungumzo ya yale ambayo tukiyazungumzia wiki iliyotangulia, tukizungumzia bishara wanazozipata waliojalia kuhifadhi salatul fajr kwa wakati wake, kwa sababu ni swala ambayo ina challenge zake, ina ugumu wake, na wengi kweli wana uzito na swala hii ya alfajiri. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatupasha mengi ambayo ni ya kutuhimiza sisi kuweza kujibidisha, kwanza kabisa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuamrisha kusimamisha swala wakati huo, na pili kuweza kuchuma haya mengi ambayo alitubashiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulipitia bishara tano za kwanza, na leo insha Allahu taala itakuwa tunamalizia tano za mwisho. Bishara ya kwanza ambayo tulizungumzia, labda kutaja tu ili kuweza kukumbushana, an-nuru tam yaum al-qiyamah, mtu ambaye amejaliwa kuhifadhi sala ya alfajiri kwa wakati wake na kwa jamaa, basi yaum al-qiyamah Allah subhanahu wa ta'ala atamtimizia nuru yake. Kama vile leo yeye atembea kwenye giza akijibidisha kufika msikitini na kutimiza ibada hii, Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia giza hiyo kuwa nuru yaum al-qiyamah. Albisharatu thaniya, tukakumbushana bishara aliyotupa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa anayeswali rakaa mbili kabla ya sala ya jamaa au kabla ya sala ya faridha ya alfajiri. Na Mtume akatuambia sallallahu alayhi wasallam, rak'ata alfajr khairun min ad-dunya wama fiha. Mtume akatuambia thawabu anazozipata Muislamu anaposwali rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, basi ni bora kuliko yeye kupewa dunia na vilivyomo. Ikiwa hii ni sala ya sunna, rakaa mbili za sunna za kabla ya sala ya alfajiri, je, rakaa mbili za faridha zitakuwa na thawabu kiasi gani? Bishara ya tatu tuliyokumbushana ni thawabu nyingi chungu nzima ambazo anazipata Muislamu anayeelekea msikitini kutekeleza sala ya alfajiri. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye anatoka nyumbani mwake akielekea msikitini kuswali swala hii, anaandikiwa kila hatua anayopiga thawabu 10. Na yule ambaye yuko ndani ya msikiti amekuja mapema kwa swala ya alfajiri, anasubiri swala, anahesabiwa kuwa yuko ndani ya swala. Na yule anayemaliza swala na akawa anafanya adhkar, anafanya tasbih ndani ya msikiti, anahesabiwa yuko ndani ya swala hatta yarji'a ila baitihi. Huyu bwana ambaye amejituma kuja kutimiza swala ya alfajiri, basi anahesabiwa kuwa yuko ndani ya swala na anaendelea kupata ujra na thawabu mbele ya Allah mpaka anaporudi nyumbani mwake. Hizi ni thawabu ambazo kiwango chake ajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bishara ya nne tuliyokumbushana ni kuwa shahada au kushuhudiwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupasha ya kuwa yataaqabu fikum malaikatu llaili wa malaikatu nahar, malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majukumu tofauti tofauti kwa wanadamu, huwa wanapishana, wanabadilishana zamu wakati wa sala ya alfajiri na wakati wa sala ya alasiri. Kwa hivyo salatul fajr ni salatun mashhuda, ni sala ambayo inashuhudiwa na malaika wa Allah. Tunaswali pamoja na malaika wa Allah, na malaika wanachukua rekodi, wanachukua files na wanazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanasema ya Rabbi, Muhammad, Ali, Fatma, fulan au fulana tulimpata akiswali na tumemwacha akiswali, wallahu tabaraka wa ta'ala a'rafu wa adra minhum. Na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua hali zetu zaidi kuliko, lakini hayo ni majukumu ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bishara ya tano tuliyokumbushana ni an-najatu minan nar. Huyu muwahhid, huyu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anatimiza swala zake kwa wakati, kwa jamaa, hasa swala ya alfajiri, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lan yalija an-nara, hatoingia katika moto wa Jahannam. Lan yalija an-nara ahadun salla qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha, rawahu Muslim. Hatoingia moto wa Jahannam Muislamu ambaye anajibidisha kuhifadhi hasa sala ya alfajiri, wakati ambapo wengi wapo katika usingizi, wengi wameghafilika, na wakati wa sala ya alasiri, wakati ambao wengi wameshughulika, yeye akawa yuko makini kuzitimiza sala hizi kwa wakati wake kwa jamaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto wa Jahannam. Na bila shaka hii ni zawadi kubwa ambayo kila mmoja wetu anaitafuta, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Kisha bishara ya sita ambayo Muislamu mwenye kujibidisha kutimiza sala ya alfajiri anapewa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala fil jannah. Na kama utamuona Allah, hadha yani biannaka min ahli aljannati biidhnillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba wake, mwezi uko full moon, unang'aa kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi hamtafinyana na kuzozana kwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wenu atamuona Allah subhanahu wa ta'ala at his own comfort zone, kama mnavyoiona mwezi huu ambapo hamfinyani wala hamgombani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawapa majukumu. Moja katika mambo ambayo itawarahisishia Waislamu kuingia janna na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, akasema fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, yani al-fajr wal 'asr. Basi ikiwa nyinyi mtaweza kujibidisha msishindwe kutimiza au kuswali swala kwa wakati wake kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, basi jitahidini kwa hilo. Muislamu mwenye kujitahidi katika swala zake, hasa swala hizi mbili, basi atakuwa ni min ahli aljanna na atamuona Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Bishara ya saba ni ajru qiyam al-layl. Muislamu atapata thawabu ya kusimama usiku, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, atakayesali sala ya Isha kwa jamaa, fakaannama qama nisfa al-layli. Muislamu anapojitahidi na akasimamisha swala ya jamaa, akaswali swala ya Isha kwa wakati wake na kwa jamaa, kwa sababu swala ya Isha pia ni mzito kwa baadhi ya watu. Mtu amekuwa pilka pilka za kutafuta riziki mchana mzima, amechoka, aona kuwa haisi kuenda msikitini. Mtume anatuhimiza ya kuwa hata kama umechoka, unahisi uzito, basi jibidishe kuhudhuria salatul isha kwa jamaa, kwa sababu mbali na thawabu ya swala hiyo unaongezewa bonus ya kana kwamba umeswali nusu ya usiku. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, waman salla subha fi jama'atin fakaannama salla al-layla kullahu, na yeyote ambaye ataswali sala ya alfajiri kwa jamaa, bonus anayoongezewa juu ya thawabu ya salatul fajr anaandikiwa ni kana kwamba ameswali usiku wote. Na hii inaonyesha kuwa ni muhimu sana sisi kuweza kupatia salatul jamaa umuhimu zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakati mwingine wanapata ile talbisu iblis, shetani anawachezea. Mtu anakuwa yuko makini sana na kuswali salatul layl, anaswali labda masaa mawili matatu manne usiku, kisha salatul fajr inampita kwa sababu ya uzito wa usingizi, na inakuwa si jambo la siku moja au siku mbili, ni jambo ambalo kwamba la kariri. Yeye anajitahidi kwa qiyamul layl na anasahau kuswali salatul fajr kwa jamaa, na shetani anampambia ile qiyamul layl, anamwambia kuna wengi saizi wamelala, wewe ndio bora kuliko wengi, simama swali. Lakini mwisho wa siku anakosa kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa au kwa wakati, na huu ni msiba. Asema Umar radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, lian ashhada salata as-subhi fi jama'atin ahabbu ilayya min an aquma laylatan, mimi kuswali sala ya alfajiri kwa jamaa ni bora zaidi kwangu mimi kuliko kusimama usiku. Bila shaka, hakuna shaka kwa hilo, kwa sababu sala ya usiku ni sunna na sala ya alfajiri ni wajib. Kwa hivyo lazima tuzipatie faraidh umuhimu zaidi, al-ahamu fal-aham. Kisha bishara ya nane tunayopewa kwa wanaosali salatul fajr ni duaul malaika. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla al-fajra thumma jalasa fi musallahu, atakayesali sala ya alfajiri akakaa alikosali, sallat alayhi almalaika, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa wanamuombea dua, wanamfanyia istighfar, wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapokusamehea madhambi zako na akakurehemu, basi wewe umepata khaira dunya wal akhirah. Na hii ni katika dua ya malaika wanakuombea. Umekaa wewe umeswali salatul fajr, unafanya adhkar, wanakuambia Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Na hii pia ni nasaha kwa dada zetu, tunaposali majumbani salatul fajr, tusiwe na haraka ya kukimbia na kutoka kwenye vikao au sehemu tulikoswalia. Baada ya kuswali fajr, kaa kidogo, fanya adhkar, fanya adhkar za baada ya swala au hata adhkar za asubuhi kama walivyokuwa wakifanya ummahatul mu'minin radhiyallahu tabaraka wa taala anhun. Na insha Allah taala utakuwa unapata dua ya malaika wakisema Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha. Bishara ya tisa ni ajru hajjatin wa umrah, tunapata thawabu juu ya thawabu. Mtume asema ya kuwa unapata thawabu ya mtu aliyefanya haj na umrah. Na hii ni kumujibu wa hadithi ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi na imesahihishwa na baadhi ya ulama kama vile Sheikh Albani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayesali sala ya alfajiri kwa jamaa kisha akaketi huku anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua ichomoze, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili za ishraq, basi asema sallallahu alayhi wasallam, kanat lahu kaajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin tamma, anaandikiwa thawabu ya haj na umra iliyotimia. Ni thawabu iliyoje! Mimi na wewe mwisho tulikaa lini baada ya salatul fajr tukafanya adhkar, tukasoma Qur'an mpaka jua kuchomoza na kuswali rakaa hizi mbili? Bishara ya tisa au bishara ya 10 ni kuwa yoyote ambaye anaswali sala ya alfajiri kwa jamaa anakuwa fi dhimmati llahi tabaraka wa taala, anakuwa fi amani llahi wa hifdhihi wa dhamanihi, anakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamlinda, Allah anamhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia tawfiq katika mambo yake. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna wengi ambao tuna shida na swala ya alfajiri. Kuna wale ambao ni kwa sababu ya uzito wa usingizi, kuna wale ambao ni kwa sababu ya uzembe, kuna sababu tofauti tofauti. Kila mmoja wetu aweze kujitathmini na ajiangalie ni kwa nini mimi sihudhurii salatul fajri kwa jamaa au kwa wakati, na ni lazima tujirekebishe na tuweze kuhakikisha ahadi hii iliyoko baina yetu na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.